Viongozi wengine wale tunajua wana tamaa ya pesa na watosheki na pesa, na tuliwaambia Kenya itauzwa. By the time tunafika 2027 Kenya itakuwa imeuzwa, na mumeona ni vitu ngapi wame line up za kuuzwa, including KICC, including Kenya Pipeline.
Mahakama jana ilitoa uamuzi tofauti kuhusiana na privatization na ikasema there are certain institutions which cannot be privatized.
Correct. Na imagine those are the ones, hizo ndio mtu ana target kuuza kwa sababu ako kwa position ya kuongoza.
Yes.
Kitu kama kiwanja ya ndege sijawahi ona nchi ile imeuza, na tena vile tumesikia si JKIA pekee, ni zote Kisumu, hata ile ya Mombasa Moi International. Sasa na unajua wanafanya ukora, wanatengeneza vitu, wanapitia kando ya bunge, na bunge sisi ndio representative ya watu. Nataka kushukuru Mheshimiwa Pkosing ya kwamba jana alisema hiyo kitu irudishiwe Auditor General
Yes.
aiangalie kimakini, alafu ndio warudishe, ndio waanze kuzungumzia hiyo maneno.
Huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli wa mambo ya na sisi kama nchi tumechukua madeni. Kwanini tusichukue deni tutengeneze kiwanja yetu badala ya kuiuza?
Wanasema ni mkataba wa miaka 30 na haijauzwa. After 30 years uwanja huo uko intact, uko improved, uko well done according to them, na pia utarejeshewa Wakenya ukiwa sawa.
Sasa Mheshimiwa Rais anakuwa rais kwa miaka 5, akifaulu kura ingine ndio anakuwa na miaka 10. Yeye anatoka kama amepeana kitu kwa miaka 30.
Yes.
Sasa yeye mwenyewe ajui atakuweko, ajui atakuwa bado anaishi ama amekufa. Hiyo kitu nani atakuwa anafuatana nayo?
Ni maswali ambayo nyinyi mnastahili kuuliza kwa undani ili Wakenya wasirejee mahali ambapo walikuwa Juni katika maandamano.
Sasa hiyo ndio tamani nimekuambia, kuna watu wako na tamana, hawezi tosheka na pesa. Utapata hata hii Adani, labda hata si Muhindi. Muhindi anawekwa tu mbele na wale wale wako kwa serikali ndio wanakuwa nyuma na wanasema Adani anafanya, na wao ndio wamechukua. Kwa hivyo hata wakiwa kwa retirement bado wanafanya nini? Wanakula pesa yetu.
Wanaendeleza hiyo biashara.
Yes.
Oh, hiyo ni kitu ambacho sikufikiria.